Tunafarijika na kujivunia siku ya leo kupata leseni ya kuanzisha kampuni tanzu ya bima nchini, tukiwa taasisi ya fedha ya kwanza kwa Tanzania, na nadhani ukiingia East Africa maybe ni taasisi mbili ambazo zimefikia hatua hiyo. Bima za vyombo vya moto, bima za majengo, bima za wakandarasi, bima za mazao, bima za kusafirisha fedha, bima za kukinga biashara, bima za safari ni nyingi sana. Lakini tuna uzoefu mzuri katika maeneo haya tukiwa madalali, na wafanyakazi wetu wanalijua hili vizuri sana. Kwa hiyo imani nafasi hii itatupa wigo mpana wa kufanya biashara yetu vizuri zaidi. Kupitia CRDB Foundations itatoa elimu sana ya fedha na ya bima, na tuna imani hiyo kwamba wengi watajua umuhimu wa kuwa na bima.
Kuna bima za lazima za magari ambayo nyinyi mnajua, third party liability insurance, lakini kuna bima za lazima ya commercial buildings. Any commercial building lazima iwe na at least fire and allied insurance and liability insurance. Masoko, public markets yanatakiwa kuwa na bima za lazima. Marine vessels, vyombo vya majini, vyombo vya moto vya majini lazima ziwe na bima. Imported goods lazima kuwe na bima. Hizo zote ni fursa ambazo zimeletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba mtumie hizo fursa kama kampuni mpya kuingia na kuangalia namna gani mnashiriki katika kuangalia hizo bima za lazima zimekuwa expanded. Mkiweza kuchukua 30%, 40% ya property commercial buildings zilizoko Tanzania, mtatoka kwenye last company, just kampuni tu iliyoingia, kwenda kwenye top 10 companies within one year, kwa sababu ni soko ambalo halijakamatwa na mtu yoyote. Watu wanakimbizana na motor insurance, nendeni kwenye property insurance. Lakini niwasihi kitu kimoja kwamba ifahamike kuwa bima ni utaalamu. Bima inasomewa, inafanyiwa kazi na kuna wabobezi. Kwa hiyo tuwatumie wataalamu wa bima walioko nchini, local talents, local experts ambao wamesomeshwa kwa muda mrefu na serikali kupitia taasisi zake mbalimbali ambazo wote tunazifahamu. Kwa tuzidi kuwaandaa watumishi wetu wapitie kwenye hizo program, CPD programs, kwa sababu sio vizuri kuwa na mfanyakazi muda mrefu hajaenda kupata utaalamu wa bima. Unaweza ukajikuta una watu ambao hawawi productive enough.
Wategemee huduma zilizokuwa bora kabisa kutoka CRDB Insurance Company. Na hizi huduma ni za ubunifu na product zinazokuja ni demand driven. Ina maana society, customer wanazihitaji. Tutaleta huduma za ubunifu ambazo soko linazihitaji. Tutawahudumia kwa speed and standard, kwa sababu tutakuwa na kasi lakini quality hatutaacha. Na katika bima hakuna kitu ambacho watumiaji bima wanapenda kusikia kama kulipwa madai. Tunawahakikishia peace of mind kwa sababu tutakulipa madai yako unayostahili kulipwa. Na huenda watasema tutazipata wapi hizi huduma? Watembelee branch yoyote ya CRDB. Mtandao ni mkubwa, watahudumiwa. Sasa hivi mawakala wetu wanawezeshwa kuuza bima, watahudumiwa. Sales executive force ambayo kamishna ameiongelea na ametushauri tukawe namba moja kwa kuwa na sales force kubwa, tutafanya hivyo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.